Nataka tuingie katika nukta ya almaakhidh ala sururia, ukurasa wa 44. Yaani kuna mambo mengine itabidi inakuwa inaruka kwa kuzingatia yale muhimu zaidi nataka kusoma kutokana na wakati nyinyi mnafahamu ulivyo. Tuna karatasi 10 kesho insha Allah. Tayib, almaakhidh ala sururia, makosa ambayo sasa wako nayo sururia. Almaakhadhu alawwal, kosa la kwanza, bughdhu Muhammad Surur bin Naib Zain al-Abidin likutubi al-aqida, ni chuki aliyokuwa nayo Muhammad Surur Zain al-Abidin na dhidi ya vitabu vya aqida, haithu yaqulu fi kitabihi Manhaj al-Anbiya fi ad-da'wati ila Allah, wakati aliposema katika kitabu chake alichokiita Manhaj al-Anbiya fi ad-da'wati ila Allah, asema nadhartu fi kutubi al-aqida faraaitu annaha kutibat fi ghairi asrina, asema nimevitazama vitabu vya itikadi nikaviona kwamba vitabu hivi vimeandikwa katika wakati ambao sio wakati wetu. Hivi vitabu haviko katika wakati wetu, kwa maana ya kwamba vimepitwa na wakati. Wakanat hululan liqadaya wa mushkilati al-asri alladhi kutibat fihi, na vitabu hivi vilikuwa ni ufumbuzi wa kadhia na matatizo ya wakati ambao vimeandikwa vitabu hivyo. Waliasrina mushkilatuhu, na zama zetu zina matatizo yake, allati tahtaju ila hululin jadida, mashakili ambayo na zama zetu zina matatizo yake au mashakili yake ambayo yanahitaji ufumbuzi mpya. Wakati huu vile vile kunahitaji baadhi ya mambo yanahitaji ufumbuzi mpya. Nitaendelea hapo mbele, lakini atakutuambia baadhi ya wana ikhwani muslimin na mafalsafi wa kiikhwani wanadai hili kwamba vitabu vikongwe, mshazoea kusoma vitabu vya kimanjano, vitabu vilivyopitwa na wakati vya zamani, vitabu hivi vizungumzie mambo hayo ya kale ambayo yashapitwa na wakati. Mkikaa mzungumza habari ya Murjia, Qadaria, sijui Khawariji, sijui Shia Rafidha, sijui fulani Duruzi, sijui Nusairia, mambo yashapitwa na wakati. Sasa hivi kuna Amerika, adui yetu sisi ni Amerika bwana. Mayahudi hawa lazima viandikwe vitabu vingine vinavyonasibiana wakati wa sasa. Ukiandika kwenye kitabu chako cha aqida, uandike masala ya masawarikh, rocket launchers zile uziandike mule ndani kwamba hii iko hivi, wajua, basi ulete falsafa zako za wakati wa sasa. Kwa hiyo zama zetu za sasa hivi zina matatizo yake. Kwa hiyo vitabu navyo viandike katika usulubu wa sasa, mambo ya akhera akhera, kaburi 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 kaburi, akhera. Tunataka mambo ya kisasa bwana. Mtume mwenyewe alipanda punda enzi hizo, kwa hivi sasa angepanda ndege. Kuna bwana mmoja ameathirika na Uikhwani, anasema bwana mtume angekuwa sasa hivi mwenyewe pia angevaa suti. Mtu alishawahi kuniambia mimi. Mtume mwenyewe angekuwepo wakati, lazima tuende na wakati bwana. Zama zile ilikuwa ni zama za kupanda punda, watu kwenda hivi, Lakini sasa hivi wakati mwingine kabisa. Mbona tunapanda ndege? Yaani majifikra mapotofu. Kama nilivyotangulia kusema asubuhi, misconception yenyewe ndio walikuwa nazo hizo. Hizo concept zinazosomesha shule ndio haya madude yenyewe ndio wanakuja nayo. Sasa Muhammad Sururi anakariri haya kwamba hivi vitabu vimepitwa na wakati bwana. Wewe utakasoma Al-Ibana Ibn Battah, utakasoma Sunna, Sharh Sunna Barbahari, utakasoma Sharh Al-Aqida At-Tahawiyya, sio nini, mambo yamepitwa na wakati bwana. Mungu ana mkono, atatusaidia nini haya? Ndio asema fa uslubu wa min thamma, kirudi kwenye kitabu kwenye mudhakira, fa uslubu al-aqida, huu uslubu wa itikadi vitabu vya aqida, fihi kathirun min al-jafaf, kuna ukavu. Hadathana fulani, hadathana fulani, nas hadathana. Ukisoma sharia al-Ajuri utakuta hivi. Kwa hiyo kuna ukavu, li'annahu nususu wa ahkam. Angalia taalili yake, kwa sababu ni maandiko, tuna hukumu, aya hadithi, aya hadithi, aya hadithi. Kwa hiyo ni kavu. Walihadha a'rada mu'dhamu ash-shababi anha wa zahadu biha, na kwa sababu hii basi vijana wengi wakavipuuza vitabu hivi. Na kweli vijana wameelekea kwenye magazeti sasa, Majallatul Bayani, Majallatus Sunna, Majallatul Mujtama, majalla zao ambazo magazeti yao ambayo yana fikra zao, wameelekea huko. Utaukuta mtu dai kasema juu mimbar na gazeti lake la Nipashe au la Majira au la Rai au Al-Huda au An-Nuri. Angalia hapa kwenye gazeti la jana wenyewe do wenyewe kina nani? Na mtu kasimama, utakuta mtu asimama mbele za watu aanza kuelezea habari za Marekani, habari za Mayahudi. Jana wa Marekani wamekaa hivi, yani yeye ni ripota wa Marekani kuleta kuja kuwatisha Waislamu. Basi hakuna ufumbuzi.
Hakuna njia zozote za kuweza kuwahamisha Waislamu kutoka katika madhila kuwapeleka katika izi zaidi ya kutumia majigazeti kama hayo na vyombo vya habari na habari zisizokuwa na kweli, habari za uongo. Sasa maneno haya katika kitabu chake Manhajul Anbiya juzu ya kwanza sahifa ya 8. Sasa tusikilize maneno ya wanawachuoni juu ya maneno ya aqwalu ahli ilmi fi qawlihi hadha, kauli za wanawachuoni juu ya maneno yake haya. Suila samahatu Sheikh al-Allama Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz rahimahullahu ta'ala fi muhadharatihi bi'unwan Afatu al-Lisan بتاريخ 29/12/1423 من الهجرة في مدينة الطائف عن كلام محمد سرور هذا وموقفه من كتب العقيدة أو موقفه من كتب العقيدة، فأجاب رحمه الله. Aliuliza الشيخ سماح العلامة عبد العزيز بن باز رحمه الله تعالى katika muhadhara wake unaoitwa kwa jina la Afatul Lisan, kaseti hii niko nayo mimi alhamdulillah, tarehe 29 mwezi wa 12, yani Dhulhijja mwaka 1423 katika mji wa Taif, kuhusiana na maneno ya Muhammad Sururi haya aliyosema na msimamo wake aliyokuwa nao kuhusu vitabu vya aqida. Sheikh rahimahullahu ta'ala akasema hadha ghalatun, haya ni makosa. Kutubu al-aqida as-sahih annaha laysat jafaa, vitabu vya aqida kauli iliyo sawa sawa haina ndani yake jafaa. Qala Allah wa qala ar-rasul, kwa sababu ndani yake kuna qala Allah qala ar-rasul, amesema Allah amesema mtume. Fa idha kana yasifu al-Qur'ana was-sunna bi annaha jafaa, ikiwa Muhammad Sururi anaisifia Qur'ani na sunna kwamba ni jafaa, fahadha riddatun 'anil islami, hadhihi ibaratun saqima. Ikiwa haya ameyasema hivi Muhammad Sururi kwamba vitabu hivi viko hivi, huku ni kuritadi kutoka nje ya Uislamu, na hii ni ibara mbovu kabisa. Tuelewa? Haya ni maneno ya Ibn Baz. Wasila rahimahullahu an hukmi bai dhalika alkitab, akauliza rahimahullah kuhusiana na hukumu ya kuuza kitabu hicho. Faqal in kana fihi hadha alqawl, yakiwa maneno haya yamo, fala yajuzu bai'uhu wa yajibu tamziquhu, haifai kukiuza kitabu hicho na kinapasa kuchanwa. Wa indama suila الشيخ العلامة المحدث محمد ناصر الدين الألباني رحمه الله عن هذه العبارة فقال، alipoulizwa الشيخ العلامة محدث محمد ناصر الدين الألباني رحمه الله kuhusiana ibara hii alisema, wa hal yaqulu hadha muslimun, hivi maneno haya anaweza kuyasema Muislamu? Yeye alisema hivi, tuliuliza kwamba Muhammad Sururi asema hivi, Sheikh Albani asema maneno haya aweza kuyatamka Muislamu? Muelewa? Huyo ndio Muhammad Sururi. Haya maneno ya kitabu kinaitwa Al-Maqalatu Salafiyya tunakisoma, lakini imeandikwa makosa Al-Maqalat, kuweka alifu Al-Maqalatu Al-Islamiyya ambacho ni hiki cha Sheikh Salim bin Eid Al-Hilali kurasa wa 25. يقول العلامة الفاضل الدكتور صالح بن فوزان بن عبد الله الفوزان عضو هيئة كبار العلماء وعضو اللجنة الدائمة للإفتاء حول كلام محمد سرور هذا. أنا سمع الشيخ الفاضل دكتور صالح بن فوزان بن عبد الله الفوزاني ambaye yeye ni mmoja katika jopo la maulama wakubwa wa Saudia na vile vile ni mmoja katika jopo la lajna ile kamati ile ya kutoa fatwa ya Saudia, aliposema kuhusiana na maneno haya Muhammad Surur asema kwenye kitabu chake Al-Ajwibatu al-Mufida, Al-Ajwibatu al-Mufida an Asilati al-Manahij al-Jadida ukurasa wa 80 hadi 87, alipokuwa akimzungumzia mtu huyu asema ar-rajulu Muhammad Sururi bikalamihi hadha, huyu mtu Muhammad Surur kwa maneno yake haya yudhallilu ash-shababa ويصرفهم عن كتب العقيدة الصحيحة وكتب السلف. Huyu Muhammad Sururi kwa maneno yake haya anawapoteza vijana na anawageuza wao kutoka kwenye vitabu vya aqida sahihi, vitabu vya kisalaf, wayuwajihuhum, chini pana mstari hapo, ila al-afkari aljadida, na anawaelekeza kwenye fikra mpya. Tunaelewa? Sasa Huyo aliyevumbua jina salafia jadida hapa Tanzania asema kasoma maneno ya Ibn Jibirini, ambiwa asema kwamba huyu Madkhali yunashitu, anahamsha na kutengeneza al-afkar al-jadida, fikra mpya. Kwa hiyo waitwa salafia jadida. Sasa Sheikh Fauzani naye asema hivi, Muhammad Sururi yuwajjihuhum ila al-afkari al-jadida. Lakini sisi hatujamwambia kwamba wao ni salafia jadida, sisi tunasema wao ni masururi. Na Albani pia asema hivi, masururi ni wafuasi wa Muhammad Sururi mwenye Majallatul Bayani na Majallatu Sunna na mwenye Al-Muntada Al-Islami. Sasa Majallatul Bayani apewa nani? Al-Muntada Al-Islami imemuajiri nani kama Salim Ibrahim Barahiani na Abu Hamza Abu Bakari Abdo? Kama sio wao kina nani? Hapa Tanzania ni nani aliajiriwa na Al-Muntada Al-Islami? Ni nani anayekwenda na nidhamu za Al-Muntada Al-Islami? Ni protokoli kunazo, protokoli hizo kunazo tangu huko juu mpaka chini. Mkina nani walikuwa na system hizo? Sasa huyu Muhammad Surur yudhallilu ash-shabab, tena wayuwajjihuhum ila al-afkari al-jadida wal-kutubi al-jadida allati tahmilu afkaran mashbuha, wanawaelekeza vile vile kwenye vitabu vipya ambavyo vinabeba fikra zenye uchafu, zenye ukoko, haziko safi. Na wana vitabu vyao wao wenyewe wamevirundika katika majumba yao, wasoma vitabu hivyo. Utasikia watolewa. Hapa swali katika Thawabit wal Mutaghayyirat, vitabu vya kiikhwani vya kisururi. Utasikia kesho, angalia daktari huyu Adiya Salafia hapa Ashaiji Al-Kinani asema vitabu vya kisururi. Sisi tunataka mwanachuoni mmoja tukasema kwamba kuna salafia jadida mmoja tu, neno salafia jadida muasisi wake Aljami na Rabi Madkhal na Muqbil, mmoja tu twamtaka. Sisi tuna kauli ya Albani yatutoshe hapa, pamoja na kwamba wako wengi wanaochuoni, tumesoma kauli nyingi kwamba kuna sururi. Albani anasema masururi ni wafuasi wa Muhammad Sururi. Tunayo nasi tunataka hivyo, salafia jadida ni wafuasi wa mtu fulani. Hamtoweza, na leo jamani, siku zaisha na si kila siku tunasema kwamba tuleteeni ushahidi huo, msinyamaze kimya. Na kama hamna basi nyinyi ni waongo, kama anavyosema Sheikh Ahmad an-Najmi kwamba waman qala inna hunaka salafiyatan jadida wa salafiyatan qadima faqad kadhab, mwenye kusema kuna salafia jadida ni muongo. Sasa mmetoa wapi maneno haya? Si maneno ya masururi ya kina Ash-Shaiji, Abdurrazaki Khalifa Ash-Shaiji na kina Al-Kinani na kina Musa Duwaishi, anayesema kwamba Albani ndio kaanzisha salafia jadida. Nyinyi mwaifanya mwakwepa marudi nyuma, ingieni kwa Albani. Tunatumai tukasema kanatihin au ya natiha aljabal alali, ya natiha aljabal alali liyaklimahu ashfiqi ala arrasi la tushfiki ala aljabali. Tayib. Kwa hiyo maneno haya utayakuta kwenye kitabu hicho tulichokitaja ukurasa wa 80 hadi 87. Waqala aidha, na vile vile akasema hadha alqailu min du'ati ad-dalal nas'alu Allah al-afiya fayajibu an nahdhara min kitabihi hadha wa an nuhadhira minhu. Huyu mwenye maneno haya, mwenye kusema maneno haya ni katika walinganizi wapotofu. Haya maneno Sheikh nani? Al-Fauzani. Anayeona kwamba tunazungumza uongo kitabu hiki, aje hapa tumuonyeshe ukurasa wangapi, ayasome mbele za watu wayasikie, na kitabu kipitishwe kwa watu wakiangalie. Je, wadanganywa wasema kweli? Ndio lengo la kuleta hivi vitabu hapa, si sinema wala si show. Anayetaka aje afungue hapa tumuonyeshe haya hapa maneno. Wasemaje? Asema huyu mwenye kusema maneno haya ni walinganizi wa upotofu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe afya na wao. Unapaswa kutahadhari vitabu vyao na kuwatahadharisha watu nao. Kisha asema wa udhakiru lakum, ninakukumbusheni anna Sheikha Muhammad Aman al-Jami waffaqahu Allah qad amla sharitan kamila ala hadhihi al-kalima. Na wakumbusheni kwamba Sheikh Muhammad Aman al-Jami huyo anayetukanwa kwamba ameambiwa kwamba ameanzisha salafia jadida na akawa anajipendekeza kwenye wizara ya mambo ya ndani ya Saudia ili apate uraia, huyo Sheikh Fauzani asema Sheikh Muhammad Aman al-Jami amejaza kaseti kamili juu ya neno hili lililotolewa, tena raddan baligha, yani waradda raddan baligha, Na akamjibu majibu yaliyokuwa yamejitosheleza. Fa alaikum an tabhathu an sharit, basi ninawaambieni muwajibu wenu kuitafuta kaseti hiyo. Mnayo? Mimi niko nayo alhamdulillah. Kaseti zake hizi mbili ya laysat min an-nasihati fi shay, niko nazo. Laysat min an-nasihati fi shay. Mimi nataka kaseti nyingine sio hizo, lakini Sheikh Fauzani asema tuwaambie watu wasitafute kaseti hizo, wa antanshuruhu baina almuslimina, na isitoshe mzitawanye kaseti hizo kwa Waislamu. Kule Dar es Salaam tulivyofanya ni kwamba tumemkabidhi mtu fulani, bana, hizi kaseti baada ya semina zikae kwako, anayetaka aje kurekodi kwako. Na pia vingine itakuwa ni vizuri zaidi kaseti kama hizi tufanye mpango ziwatu kwa watu insha Allah. Hizi za Sheikh Muhammad Aman al-Jami sikuja nazo hapa, nilitoka ghafla, kwa hiyo sikuweza kuja nazo. Tayib, hatta yahdharu min hadha al-khubth, ili watu watahadhari na uchafu huu, wa min hadha ash-sharri, na shari hii alwafidi ila biladi almuslimin, shari iliyokuja katika miji ya Waislamu. Naam, hadha sharitun qayyimun jidda. Sheikh Al-Fawzan anasema kaseti hii iko madhubuti mno. Jazallahu khairan, Mwenyezi Mungu amlipe khairi. Amlipe khairi nani? Asema sheikhana, shekhe wetu. Wewe mtoto mdogo unakuja kumtukana shekhe wetu huyo Al-Fauzani huyo. Bwana Fauzani, twende kwa Fauzani. Fauzani asema Mungu amlipe khairi shekhe wetu Al-Sheikh Muhammad Aman al-Jami wa nasara bihi al-Islam wal muslimin. Mwenyezi Mungu anusuru kupitia mikono yake Uislamu na Waislamu. Haya maneno yazungumza na Sheikh Al-Fauzani rahimahullahu ta'ala. Sasa ndio maana tukasema ya natiha al-jabal al-ali liyaklimahu ashfiq ala ar-rasi la tushfiq ala al-jabal. Ewe mwenye kulipiga kichwa, mwenye kulipiga pembe jabali kubwa kabisa, jihurumie mwenyewe, hurumie kichwa chako, usihurumie jabali hili, utaumia wewe, utaumia. Kwa hiyo maakhadhi yao ya kwanza ni kutukana vitabu vya aqida. Al-maakhadhu athani ta'nuhu fil ulama'i salafiyin, kosa lake la pili ni kuwatukana wanawachuoni wa kisalafi. Qala fi majallati sunnati al-adad 26, amesema katika majalla yake Sunna idadi au nambari 26, kata qala ya pili, kuna qala ya pili iondoshe. Asema laqad kana ar-riqu fil qadimi, utumwa hapo kale, asema ulikuwa utumwa hapo kale basitan, ni mwepesi. Utumwa hapo zamani ulikuwa ni mtumwa mwepesi tu, lianna lirraqiqi sayyidan mubashira, kwa sababu mtumwa alikuwa na bwana wake moja kwa moja tu, yani huyu ni sayyidi na huyu ni mtumwa, basi huyu amiliki mtumwa wake mubashara. Ama alyawma, ama hivi leo, farriqu muaqqadun, utumwa ni wenye kufungwa fungwa. Wala yanqadhi ajabi, na vile vile ajabu zangu haziishi, mshangao wangu hauishi. Yani anakusudia kwamba mtumwa wa mtumwa wa mtumwa wa mtumwa, alafu ndio sayyid, ndio anakusudia hivyo. Haya maneno yametajwa humu ndani, pia yamenukuliwa kwamba anawakusudia wanawachuoni wa kisalafi, amewakusudia wanawachuoni wa kisalafi kwamba wao ndio wako hivyo, ni watumwa wa watumwa, kama tutakavyosoma ibara zake zilizomo katika kitabu hiki Al-Ajwibatul Mufida. Sasa asema wala yanqadhi ajabi, ajabu yangu mimi haiishii, min alladhina yatahaddathuna ani tauhidi, kuhusiana wale wanaojifanya wazungumza tauhidi, tauhidi uluhiyya, tauhidi uluhiyya, tauhidi asma wa sifat, kadha kadha, arrahman al arshi istawa. Hawa wanaojifanya wanazungumza tauhidi, wa hum abidun abidi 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 al-abidi wa sayyiduhum al-akhiru nasrani, nao ni watumwa wa watumwa wa watumwa watumwa wa watumwa watumwa wa watumwa, na bwana mkubwa wao wa mwisho kabisa ni Mkristo, anakusudia Bush. Hao ni watumwa wa watumwa, alafu wa watumwa, alafu wa watumwa, alafu wa watumwa, mwisho kuna Bush. Kwa hiyo ifaa umekaa msikiti wa Masjid Nabawi, kitabu tauhidi, lakini wao ni watumwa. Maneno haya anayazungumza Muhammad Surur Zainul Abidin kuhusiana na wanawachuoni wa Sunna. Vile vile ana maneno yake anasema kuhusiana na wanachuoni hawa, Yaani kana maneno mengi, wallahu a'lam, sijui kama itatosha wakati wa kuyasoma. Wanawachuoni walipotoa fatwa ya kutaka msaada kutoka nchi ya Amerika iyesaidia kumuondosha Saddam alipovamia Kuwaiti, yeye akatoa maneno haya yaliyowapa ujasiri na ushujaa kina Nasir al-Umari na kina Safar al-Hawali na kina Aidh al-Qarni na kina Salman al-Auda na wengineo katika hao mashekhe wanaitwa mashekhe vijana. Yakawapa ujasiri wa kuzungumza, wakaanza kuwatuhumu wanawachuoni. Yeye asema hivi kwamba wasinfun akhar, anazungumza sampuli za wanawachuoni. Kuna sampuli nyingine ya wanawachuoni yaakhudhuna almusaadati rasmiya, hawa wanapewa misaada rasmi kutoka serikalini. Wayarbituna mawaqifahum bimawaqifi saadatihim, wao hufungamanisha misimamo yao na misimamo ya mabwana zao, yani wafalme. Fa idha istaana as-sadatu bil amrikani, wale mabwana wakubwa wakitaka msaada kutoka Marekani, imbara al-abidu ila hashdi al-adillati allati tujizu hadha al-amal, wanasimama watumwa. Na sisi tufahamu kwamba waliosimama kulizungumzia swala hili ni hay'atu kibari ulama, waliosimama kutoa fatwa ya kufaa kuyaita Marekani waje wasaidie kumuondosha dhalimu yule ambaye amevamia nchi ya Kuwait kwa dhulma, ni wanawachuoni. Sasa asema bwana mkubwa akitaka msaada kwa Marekani watumwa. Sasa nauliza, hawa watumwa ni wale watu wa sokoni, barabarani? Watumwa hawa ni viji wanafunzi kule ibtidaia, mashule ya msingi? Watumwa hawa ni kina nani? Au ni maulama ndio waliotoa fatwa hizi? Imbara al-abidu ila hashdi al-adilla, wanasimama watumwa kwenye kukusanya dalili allati tujizu hadha al-amal, dalili ambazo zinajuzisha amali hizi. Kisha akapia kusema kwamba, asema kwamba hawa ni majasusi, wanaandika ripoti, wanafanya kadha, hawa ni watu ni vimeta vimeingizwa kwenye Uislamu, hawa ni watu ambao ni waovu. Wa in talu wa in atalu lihahum, hata kama watarefusha ndevu zao wakawa na mizuzu hii yafika huko, hata wakirefusha ndevu zao, wakasaru thiyabahum, na wakarefusha wakapunguza nguo zao, wazahamu bi annahum humata sunna, na wakadai kwamba wao ni watetezi wa sunna, lakini wao ni watumwa. Wala yudhiru da'wata alislamiyya wujudu hadha sinf min an-nas fannifaqu qadim. Dawa ya Kiislamu haidhuriki kwa kupatikana watu wa sampuli hii, kina Ibn Bazi, kina Ibn Uthaymeen, kina Al-Fauzani, kina Al-Luhaidani, kina Al-Ghudayyan na wengineo katika wanawachuoni katika hay'at kibari ulama. Uislamu haudhuriki chochote kwa sababu unafiki ni wakale. Ya ikhwana la ya ikhwanana la taghurrannakum hadhihi almadhahir fahadhihi almashikhatu sana'aha adh-dhalimun. Ndugu zangu, msighurike na hizi madhahiri ukaona mizuzu, majoho na vilemba. Hawa mashaikh wametengenezwa na madhalim. Wa muhimmatu fadilati shaykh la takhtalifu an muhimmati kibari rijali al-amn, na kazi ya shekhe aliyokuwa nayo haitofautiani na kazi walizokuwa nazo usalama wa taifa. Kazi zao moja ni zile zile tu, kupeleka ripoti za kuwasaliti wenzao. Maneno haya yalipotoka kina Safar al-Hawali waliposimama na ufidhuli huu na kina Nasir al-Umar, ndipo pale Sheikh Rabi akasimama kuanza kuwateketeza watu hawa, akabomoa rudud. Huku Sheikh Muhammad Amani al-Jami naye akatoa rudud kali kabisa. Vijana kuweni na adabu, haya wanazungumza ni maulama, kwa nini mnazungumza hivi? Kwa nini mnazungumza? Akawapiga radi. Sasa wakamwona kwa sababu huyu ni mgeni, tukiwapiga radi moja kwa moja wale tutatamaiya sisi, tutapotea. Na wasema wale jamii wale. Wakawa wanamshambulia Sheikh Muhammad Amani al-Jami mpaka wakafikia kumuua. Akatiliwa, akasagiwa ni chupa katika kinywaji, akatiliwa, akanywa, akawa ni sababu ya kufariki Sheikh Muhammad Amani al-Jami. Leo huku Tanzania tuendeleza sera hizi za kihizbia za kisururi katika kuwatukana maulama hao na kufanya tashwihi ya hakika ya mambo. Lakini tutasema kwamba ankashafa alqina'u al-yawm, pazia lishafunuka leo, kwa sababu tuna ushahidi wa kimaandishi na kimaneno hasa. Walillahi alhamdu. Mengi jamani. Wa alamatu ahli albid'i alwaqi'atu fi ahli alathar, na alama ya watu wa bid'a ni kuwatukana watu wa sunna. Haya maneno ya Sheikh Fauzani niliyasoma jana kwamba hatukani wanawachuoni isipokuwa mnafiki au fasiki au hizbi, na bila shaka nazungumza maneno haya ni hizbi na wafuasi wake ni kuwatukana hao mashekhe. Sasa nasema mimi billahi alaikum, Faman alladhi yatakallamu an at-tauhid fi al-mamlakati al-arabiyyah as-saudiyyah? Ahum al-ummal wal-khabbazun wat-tujjar am al-ulama ar-rabbaniyun? مثل ابن باز وابن عثيمين، مثل ابن باز وابن عثيمين والفوزاني والجامي والعبادي واللحيداني والغديان. Swali nauliza hilo, niambieni ni nani anayezungumzia tauhidi huko Saudia? Ni wafanyakazi, wapika mikate, wafanyabiashara au ni maulama? Mfano Ibn Baz, Ibn Uthaymeen, Al-Fawzani, Al-Jami, Al-Abbad, Al-Luhaidan, Al-Ghudayyan. Niambieni. Kitu cha pili, aina dhaka al-mabda'u al-bid'i alladhi yad'ihi al-hizbiyun ala wa huwa al-muwazanat baina al-hasanati was-sayyi'at. Mbona kanuni ya muwazanat hatuioni tena hapa? Iko wapi kanuni hii na kipengele hiki cha bid'a cha mahizbu ambacho kinaitwa almuwazanat baina alhasanat wassayiat? Alaysa lihaulai alulamai walhukami hasanatun? Hawa maulama hawana mema mpaka useme kwamba nifaqu qadim, hawa si kadha, viguo vyao vifupi, madevu yao marefu, madhahiri yao makshufa, hawana mema? Mbona tujaona mema yao ukiyataja Muhammad Sururi, wewe jamaa wa Al-Muntada Al-Islami, mbona hutaji mema yao? Lakini am hadha al-mabda'u khasun idha kana al-kalamu fikum wa alaykum, au maneno haya msingi huu wawahusu nyinyi tu, maneno yatakapokuwa yanawarudia nyinyi, wakisema kina Sayyid Qutb, wakisema kina Hasan al-Banna, basi muwazanati uwepo, lakini kwa wengine subhanahu Allahumma hadha buhtanun adhim. Do tumalizie, sio? Al-makhadhu thalith, hapa ametaja 20, mimi nataja hii ya pili sasa. Sasa humu ndani tumetaja tatu tu, lakini ziko 20. Talmi'uhum al-mubtadi'a wa ahli al-ahwa, wa ahli al-ahwa ni kuwapamba watu wa bid'a na watu wa hawa, wanawasifia sana watu wa bid'a. Wama sabbihim wa shatmihim ulamaa ahli sunnati wal jamaa tarahum yu'adhimun wa yamdahuna al-mubtadi'a. Nasema hapa pamoja na kutukana kwao wanawachuoni wa ahli sunna, utawaona wanawaadhimisha na kuwatukuza na kuwasifia watu wa bid'a. Dhalika hiyo haina kazi hapa. Mithlu Sayyid Qutb wa yaqulu Muhammad Surur an Sayyid Qutb. Mfano Sayyid Qutb, Muhammad Sururi anasema kuhusu Muhammad Qutb, kuhusu Sayyid Qutb asema la a'rifu katiban fi hadha al-asr al-hadith arada mushkilat al-asr ka Sayyid Qutb rahimahullah faqad kana aminan fi 'ardhiha wa wad'i al-hulul al-munasiba li'ilajiha. Asema katika zama hizi za leo simjui mwandishi yoyote aliyedhihirisha matatizo ya wakati huu kama Sayyid Qutb. Alikuwa ni mtu mwaminifu katika kutaja kwake matukio na kuweka ufumbuzi wenye kunasibiana katika matukio. Nauliza mimi, hal min wadhi alhulul almunasiba alightiyalat wa izalatu ru'usi alhukam almuslimin thumma nasfi almanshaat walhujumi ala mahattati alkahraba? Maneno haya utayafahamu zaidi tungekuwa tumesoma fikra ya Sayyid Qutb pale nyuma, lakini nitasoma alafu nitayafungamanisha na kule. Namuuliza mimi Muhammad Sururi, je, ni katika kuweka ufumbuzi ulio munasaba kuwavamia watu na kuwaua na kuondosha vichwa vya watawala na kulipua vyanzo na kushambulia manshaat, ni zile vyanzo, yani sehemu za kiserikali, idara za kiserikali, na kushambulia kituo kikuu cha umeme? Kwa sababu ukirudi nyuma huku kuhusiana na maneno ya Sayyid Qutb na afkari zake, anasema Sayyid Qutb rahimahullahu ta'ala katika ukurasa 36 katika kitabu chake Limadha A'damuni, asema hivi: wa hadhihi al-a'mal hiya raddu fawr. Anasema raisul jumhuri, yani anazungumziwa na mmoja katika, anazungumzia katika kitabu chake Limadha A'damuni, kwa nini wameninyonga au kwa nini wameniua. Mtu akasema sasa kaandika baada ya kunyongwa? Alishahukumiwa kunyongwa, ikawa bado yuko jela, akaandika kitabu chaitwa Limadha A'damuni, kwa nini wananinyonga. Sasa asema wa hadhihi al-a'malu hiya ar-raddu fawra wuqu'i ightiqalat, na vitendo hivi ninavyokuambieni mvifanye viwe ni baada ya tu ya kupatikana kukamata kamata li'a'dha'i tanzim, kukamata kamata wale viongozi na wanachama wa hii tanzimu yetu, hii jumuiya yetu.
Biizalati ruusi muqaddamatiha, lakini amali hii iwe ni ya kuondosha vichwa vya viongozi wao. Raisul Jumhuria kwanza tumuue rais wa nchi, wa raisul wuzara na waziri mkuu, wa mudiru maktabi al-mushir, wa mudiri al-mukhabarat, wa mudiri al-polisi al-harbi. Anasema hawa pia vile vile mudiri wa usalama wa taifa, mudiri wa polisi wa vita, mudiri wa polisi, wote hawa waondoshe vichwa vyao. Thumma nasfi al-manshaat, kisha baadaye ni kwenda kulipua zile sehemu hasas allati tushillu harakata muwasalati al-Qahira, ambazo zitapelekea kukata mawasiliano yanayokwenda katika mji wa Kahira, lidhamani adami tatabu baqiyati al-ikhwan, kwa ajili ya kudhamini kutofanyaje, kutoweza kufuatiliwa wengine waliobakia katika ikhwan fiha wa fi kharijiha, na nje yake, kama hatat al-kahrabai al-kubra, kama vile kwenda kulipua kituo cha umeme, kama vile TANESCO tuseme hapa Tanzania, uende mkalipue pale bwa, yani kusiwe na umeme. Sasa vitendo hivi alivyozungumza, fikra hizi za Sayyid Qutb kuamrisha wafuasi wake, huu ndio ufumbuzi munasibu aliotoa katika umma huu? Ndio swali langu naliuliza hivi. Yaani awaambie wafuasi wake, pambaneni na serikali, mkalipue kituo cha umeme, mkamuue waziri mkuu, alafu mkimaliza mkamuue ule nini usalama wa taifa, alafu sasa huu ndio ufumbuzi wa matatizo wa zama hizi, Muhammad Sururi, kama unavyosema. Ndio manhaji ya salaf salih, watu wanakwenda namna hii. Na ndio, je, kwa vitendo hivyo wao maikhwani muslimina ndani ya nchi ya Misri walifaulu? Je, waliweza kufaulu wakisimamisha dola kwa mtindo huu?
Karne moja na ziada la faulu.
Hawezi kufaulu, kwa sababu kwanza huku ni kwenda kinyume na manhaji ya salaf salih. Tayib, pia vile vile namuuliza, amu wa takfiru mujtamai almuslima qatiba, au ufumbuzi aliutoa ni kukufurisha mujtama wa Kiislamu wote? Kwa sababu katika maneno yake anawakufurisha Uislamu wote. Asema hivi, laqad istadara zamanu kahayatihi, katika kitabu chake fi dhilali alqur'ani juzuu ya pili saifa ya 1057, tafsiri yake fi dhilali alqur'ani asema laqad istadara az-zamanu kahayatihi yawma jaa hadha ad-din ila al-bashariyati bila ilaha illa Allah. Zama zimezunguka kama vile zilivyokuwa siku ilipokuja dini hii kwa watu na ilipokuja la ilaha illa Allah, yani tarehe imejirudia kama tumerudi nyuma tena. Faqad irtaddat al-bashariyatu ila ibadati al-ibad, wanadamu wote wameritadi kwenye kuabudu watu, wa jauri al-adyani, na kwenye kuabudu dini zilizokuwa katika dhulma. Wanakasat, na watu wakawa wamerudi nyuma an la ilaha illa Allah, wakiiacha la ilaha illa Allah. Kisha asema hivi, afadhali nilikuwa zungumza kwa ujumla tu, asema wa in dhalla fariqun minha yuraddiduna ala almaadhin la ilaha illa Allah, hata kama bado kuna baadhi ya watu mpaka hii leo wanakariri katika spika zao, katika adhana zao wanasema la ilaha illa Allah, wote ni makafiri hao. Hii ni itikadi na ndio msimamo alikuwa nao Sayyid Qutb, ambao umerithiwa na ndugu yake Muhammad Qutb, umerithiwa na Muhammad Surur, umerithiwa na kina Ayman al-Zawahiri, na akamwingiza Usama bin Laden katika hili. Nyinyi wote mnaishi Tanzania hapa makufari, mwasubiri nini hapa? Makubali kuwa chini ya taghuti. Walipia kodi kwa taghuti. Yaani wewe uruhusiwi kukaa hapo, sio kaona kwamba labda mtetee Usama bwana mwamba bwana, mkafiri wewe kwake. Tayib, namuuliza tena, ama tanu fi anbiya'i llahi wa fi khiyari hadhihi al-umma ashabi Muhammad bin Abdullah alladhina istafahum Allah li suhbati nabii sallallahu alayhi wasallam, ni ufumbuzi gani aliuweka Sayyid Qutb kwa umma huu? Ni kuwatukana manabii? Na Sayyid Qutb amtukana Musa kwamba ni mkabila, kijana mkabila. Tutakuja kuyasoma katika itikadi zake alipokuwa akielezea akifasiri baadhi ya aya, tutakuja kuona. Au katika kuwatukana masahaba, na haya tutasema tutayathibitisha vile vile katika tutakapomzungumzia Sayyid Qutb namna anavyowatukana masahaba na barua alizoandikiwa na ufidhuli aliojibu. Je, ndio ufumbuzi aliotoa kuwaita kina Muawiya ni wanafiki, Amr ibn al-As ni mnafiki? Ndio ufumbuzi huo? Alafu na kuwakejeli wanawachuoni wa sunna, huku wakejeli wanawachuoni wa sunna, huku unamsifia mtu mwenye fikra kama hizi. Am alqawl bi ihdati alwujud, au kauli yake aliyoitoa kuhusiana na wahdati alwujud. Na walillahi alhamdu, kuna mmoja katika ikhwa alituletea kile kitabu Tafsiri ya Kiswahili ya Fi Dhilali al-Quran. Kesho inshallah tutakuja kuonyesha humu ndani kuna kauli inaitwa wahdatul wujud. Mimi najua kwa sababu watu wengi hawajui itikadi. Kitabu hiki katika kivuli cha Qur'an. Cha nani jamani? Sayyid Qutb. Kitabu kimefasiriwa kwa Kiswahili na jopo la baadhi ya watu walikifasiri kwa lengo zuri tu, lakini kwa sababu sisi tutafahamu kwamba wameathirika na fikra za mtu huyu na kumpenda mno, hawasikii muadhini wala mnadi swala, hawataki, na watu hawako tayari wakosolewe, pamoja kwamba kuna makosa mengi ndani ya kitabu hiki, tena mengine ni makubwa zaidi, ni ya ukafiri, lakini hatumkufurishi sisi. Yaani makosa yenyewe ambayo kwa humu ndani ni kufuru. Kuna baadhi ya watu walikufurishwa kwa makosa haya, lakini sisi hatumkufurishi Sayyid Qutb kwa kaida yetu ile tunayozungumza, kwa sababu ya ujinga aliyokuwa nao. Wanawachuoni wanampa udhuru huo. Sasa tutakuja kusoma katika Suratul Ikhlas tuone kwamba wapi hapo kwenye wahdatul wujudi mbona azuliwa, eh? Tutakuja kusoma inshallah tutakapomsoma Sayyid Qutb kesho, na kila mwenye nacho kitabu hiki itabidi aje nacho tuje tusome, pengine aje nacho alafu aonyeshe hapo, tutamwambia ni ukurasa kadhaa namba kadhaa, alafu utaona kwamba kama wewe kweli wajua itikadi ya Ahlus-Sunna wal Jamaa utafahamu kwamba kweli hii ni wahdatul wujud. Kama wewe wampenda Sayyid Qutb tu kichwa kichwa, sisi hatuna dawa ya kukupa, hatuna mizizi hapa kuonyesha watu kwamba alafu baadaye wabadilika kiitikadi. Ni dawa tu. Tayib, mimi namalizia maudhui hii kwamba hii kwa ufupi tulizozitaja hapa ndio fikra alizokuwa nazo Muhammad Sururi Zainul Abidin. Kuna mengi ilikuwa tuyasome, lakini itakuwa tumeyawacha. Inshallah katika siku ya kesho sasa tutaanza ukurasa wa 31 mpaka kufikia 40, itakuwa ndio tumemkamilisha Sayyid Qutb mpaka kufikia 40. Sasa sijui tutaweza kufanya hivyo kufika au la, lakini kuna mengi ya kuyazungumza kuwaelewesha watu, na ikipatikana wasaa tena kama itakuwa imekwisha hiyo, tutafungua kitu kingine kinaitwa Hizbu Tahariri. Hizbu Tahariri tutawaelezeni kina nani. Ni watu ambao wanakwenda mbio kutafuta dola. Wajua dola, lazima dola, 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 dola. Watu ni dola na dola tu, hakuna kitu kingine. Lazima tupate ukhalifa wetu, dola yetu sisi, serikali yetu. Hey! Sasa tutakuja kuzungumza kwa mtazamo wa Kiislamu. Uislamu unasemaje kuhusu taratibu za ukhalifa, utaratibu wa kufikia kwenye dola, mambo yani matatizo yako wapi, kwa nini tuko hapa? Hayo yote tutakuja kuyazungumza tukipata wasaa wa kuwazungumzia watu wanaoitwa Hizbu Tahariri, chama cha ukombozi. Kwa hiyo kwa leo itatosha mpaka hapa, pamoja na kurukaruka, lakini ndio jua faida imepatikana katika hili. Tunasema subhanaka allahumma wa bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.
Ruhusu maswali mawili matatu,
Labda turuhusu maswali mawili kama itaruhusiwa. Wakati hautoshi. No. Hata maswali mawili pia swali moja. Labda tuweke swali moja basi. Lakini swali la kisawasawa, kwa sababu mkipoteza swali moja basi.
Wala si muhadhara.
Na hatutaki muhadhara, yani tambihi nasema na kwamba kuna baadhi ya watu anapotaka kuuliza kwanza lazima atoe maelezo kama muhadhara. Sasa hatutaki muhadhara. Kama ana swali uliza swali. Na vile vile ubainishe vile vile kama mtu anataka kuhoji masala labda kunakish, aseme ili apewe wakati maalum kwamba atakupa dakika 10 uzungumze katika mnakasha wako, kiko sharti ujiokae hapa, alafu utuonyeshe ushahidi na dalili, yani tunakishiane kiilmu na si masala ya jazba na hasira. Naam. Naam.
Bismillahirrahmanirrahim. Sasa mimi swali langu linazungumzia jambo la Waislamu kuchukua mali kutoka katika haya makundi ambayo yamepotea, labda kama majalla na pesa ambazo watakuwa wanatoa kuja kusaidia Waislamu. Na tumezungumzia nafikiri ni jana kwamba Mtume sallallahu anasema Mwenyezi Mungu anaweza kunusuru Uislamu kupitia kwa mtu ambaye ni fajir. Sasa itakuwaje ruksa ya kuchukua mali kama hiyo? Na huko tumeshazungumzia kwamba wale ni watu waovu na hatuwezi kusaidiana nao katika masala ya dini.
Na kwa kujibu swala hili nitajibu kama vile alivyojibu Sheikh Ubaid al-Jabiri alipoulizwa kuhusiana na kushirikiana au kusaidiwa na taasisi kama hizi. Bil akhas aliulizwa kuhusu taasisi al-Muntada al-Islami. Ndio akajibu akasema kusaidiana nao, yani kwa maana kwamba kushirikiana nao katika harakati na juhudi, jambo hili halifai na ni haramu watu kufanya hivi kwa sababu hawa ni watu wa bid'a. Yani haifai kushirikiana na watu wa sampuli kama hawa katika masala ya da'wa. Itakuwa lazima kuna infisali tamu, hawa kivyao na hawa kivyao. Ama mtu kusaidia kama ni Muislamu au ni kafiri au mtu wa bid'a yoyote, anaweza akasaidia bila ya kuleta mwongozo wote, bila kufanya imla katika mwongozo wa shughuli zetu. Tunaelewana? Yaani isipatikane taathira yote ndani yetu. Kama atasaidia kujenga msikiti, ajenge msikiti, ashike njia zake. Kadhia imekwisha. Lakini leo si kuweka maduati na kutuma magazeti yake, mara watu waitwa kwenye semina, mara sistimu zafanana vile vile na sistimu zile, mara wanapoguswa watu hao wa bid'a watetewa. La, hii ni dalili ya kwamba hapa sasa kuna kushirikiana na si kusaidiwa tena. Sasa haya makosa ambayo wanawachuoni wanatahadharisha juu ya jambo hili. Kwa hiyo ni kweli Uislamu unaweza kusaidiwa na mtu muovu. Inna Allaha la yansuru hadha ad-dina birajulin fajir, Mwenyezi Mungu anaweza kuinusuru dini hii kupitia mtu muovu. Na bila shaka tunasema kwamba ni swali ni moja na ndio hilo. Pengine kutokana na wakati jamaa, sio
Naam. Uliza hiyo moja wakauliza.
au nataka tu swali magharibi hapa hapa sasa hivi.
Ya mwisho.
Basi hilo la pili lilikuwa ndio la mwisho jamaa.
Ya mwisho.
Naam, darasa hizi tumezisikiza. Sasa mimi siulizi swali, bali kama kutawezekana kwamba uje utufafanulie kesho, kwa sababu hapa mimi ninavyohisi vichwa hivi vilivyokaa hapa wengi wanaona maandiko, yani wanafunzi wako wengi hapa. Sasa mimi nilikuwa nataka kuuliza kwamba unavyozungumza maneno yako alafu mwisho unamalizia wallahu a'lam. Sasa swali langu ni hapo, yani ukinijibu hii wallahu a'lam maana yake ni nini, alafu ndio swali linafuatia, kwa sababu kuna darasa zilizopita tuligusagusa masala ya Ibn Sina. Hasa ni kwamba hii wallahu a'lam maana yake ni nini, alafu swali ndio linakuja. Kama utakuwa umenipata basi kwa urefu zaidi kesho ndio biidhnillah tabaraka wa taala.
Nimekupata, na bila shaka watu wote hapa wanafahamu kusema Allahu a'lam nini, wanafunzi wote wanafahamu hapa. Na mmoja ni wewe, labda utuambie maana yake ni nini. Eti maana yake ni nini?
Sawa. Hata kwa sababu ndio mwalimu ndio maana nitakwamba wewe nijibu shekhe, ili swali langu ndio liko pale, sababu darasa zilizopita tumegusa. Sasa nimesema hivi, yani kwa sababu wanafunzi hapa yani wako wengi hapa. Sasa kuna utata ambao watokea.
Na wanajua maana yake ni nini.
Sasa ndio sielewi, sasa ndio mjibu wewe kwanza, ndio swali lipi?
Kama kuna mwanafunzi ambaye hajui wallahu a'lam, afunge virago arudi kwao. Yaani akaa siku zote asoma afu hajui maana ya Allahu a'lam, itakuwa mvioja, si masala kucheka. Maana yake ni kusema kwamba Allahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua zaidi.
Sahihi.
Na hiyo ndio kweli, Mwenyezi Mungu hujua zaidi kila kitu. Naam.
Sasa hapo basi katika hawa wanafunzi wengi hapa na utata ambao hujitokeza katika swala zima la Ibn Sina kule, kwa sababu katika kile kitabu kile Al-Bidayah wa Nihaya Ibn Kathir pale alipokuwa akimzungumza Ibn Sina, mwisho kule alipozungumza mwisho akamalizia wallahu a'lam, kama inasemekana ametubia mwisho ukufa kwake, wallahu a'lam. Hasa wanafunzi wengi kwenye hapa basi kunakuwa na mshike mshike sana. Kwa hiyo sasa kama mmenisikia ni wanafunzi hapo katika ule utata ule, basi kama alivyosema, basi mkarudia vizuri pale, utata utaisha huko.
Na katika kumalizia ni kwamba pia sidhani kama atasimama mtu mwingine kuja kuzungumza kuhusu Ibn Sina kwa maelezo tuliyotoa juzi. Sio tokea wapi mtu huyo? Sidhani kama atakuja kujitokeza mtu atakuja kuzungumza kuhusu Ibn Sina kwa mujibu tulivyoeleza juzi. Pamoja na kwamba hoja na dalili ziko nyingi, Lakini kwa vile tulivyoeleza juzi, sidhani kama kutokeza mtu atakuwa na mushkeli kuhusiana na swala ya Ibn Sina, sidhani, labda kama hakuwepo kwa mujibu tulivyoeleza. Na kuna vipengele vingine tumeviacha kuvijibu na kuvieleza kwa sababu tunajua yeye mwenyewe ajua kwamba mimi nasema uongo au mimi silijui swala hili. Kama kusema kwamba hapa imekuja wayuqalu, wayuqalu. Si jamani, katia shaka hapo. Yeye mwenyewe pia ana uhakika kwamba ambiwa, ambiwa. Sasa mtu ana shaka shaka huyu. Watu tutakuita mashaka sisi. Si alisema hivyo? Sasa haya si maneno ya kielimu. Na ndio maana pia sikutaka kuyagusa kwa sababu utamporomosha mtu sana na si vizuri. Kwa sababu ukirejea katika vitabu vya kiilmu, vitabu vya mustalahu alhadithi, hebu rejea uangalie wanawachuoni zinaposemwa ruwiya wa hukia wa dhukira, yurwa wa yuhka wa yudhkaru wa yuqalu, qila, ruwiya wa dhukira wa huki. Maneno haya ni sigha gani hizi? Za mashakashaka au sigha zina maana maalumu? Kwa hiyo kama zina maana maalum lazima tuwachunge. Taibu, Imam Bukhari kule asema kwamba Ibn Abbas wayuqalu ka anataka kuviviza Imam Bukhari. Sisi wanachuoni wanatuambia kwamba hizi alfadhi zilizokuja katika sigha ya tamridhi zinaonyesha ya kwamba maneno yaliyozungumzwa hapo ni madhaifu, isipokuwa zile zitakazoegemezwa katika sahihi mbili. Sasa Sahih Bukhari si katika zile sahihi mbili. Sasa maelezo tutakayotoa hapa yatachukua muda mrefu na yatakuwa yanazidi kuwaangusha baadhi ya watu. Sasa taratibu, ni taratibu kidogo kidogo wakati mwingine. Kwa hiyo si maneno wala si hoja mtu akaye aseme kwamba kasema Allahu aalam. Ndiyo, Allahu aalam. Na ukisema Allahu aalam haina maana kwamba wewe una shaka katika hili. Vyovyote utakavyoeleza Mwenyezi Mungu hujua zaidi. Vyovyote utakavyoeleza. Una yaqini, huna yaqini, lakini Mwenyezi Mungu ndiye anayejua zaidi. Tunaelewana jamani? Wala talibul ilmu hatakikani kujiingiza katika vitu kama hivi ambavyo ni dhaifu. Atakuwa anajiadhirisha yeye mwenyewe. Labda kama haya bado asoma juzu amma, anataataa katika hili, lakini kama shaanza kusoma yuko mutawasita, yuko thanawi, alafu bado anautata na mambo kama haya, aibu arudi kwake yeye. Wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.